Bwana, karibu sana nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni hapa Voice Kitaa TV, na taarifiwa kwamba kiungo Carlos Fernandez maarufu kwa jina la Carlinhos ameanza mazoezi rasmi. Na Carlinhos unafahamu amekosekana kwa kitambo kirefu kwenye michezo mbalimbali ambayo Yanga wameicheza, michezo takriban mitano hivi, kama sio minne, kama nitakuwa niko vizuri kwenye kumbukumbu zangu. Carlos Fernandez hajaonekana kwenye hiyo michezo. Taarifa nilizonazo ni kwamba kiungo huyo ameanza mazoezi na kuweza kupewa program maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kurejea sasa uwanjani, na taarifa zinaeleza kwamba tumtarajie kuweza kumwona 2021 kwa mujibu wa taarifa ambazo nimeweza kuweza kuzipokea hivi sasa. Ni taarifa njema kwa sababu kama ameanza mazoezi, maanake ni kwamba 2021 si siku nyingi sana, ni siku chache kutokea hii leo, siku moja tu kuelekea siku ya tarehe 1 au mwaka 2021. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante na big up sana kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote karibu yako pia ambaye anauliza kwamba wapi pa kuweza kupata taarifa za kimichezo, basi mtonye usiwe mchoyo, mtonye anamwambia kwamba Voice Kitaa TV ndio nyumbani pa kuweza kuzipata taarifa hizo. Tufuate pia kwenye Twitter au kwenye Instagram, Voice Kitaa TV ni mpango mpango, au vile unaweza kunifuata mimi hapa Real Boy Eva kwenye Instagram peke yake, pamoja na Twitter andika REALBOYEVA. Hiyo inasomeka Real Boy Eva, unaiunganisha tuna hapo, unaweza kunipa deals na michongo mingine mingi, itakuwa ni mpango mpango. Sasa wacha nikufahamishe juu ya taarifa ambazo ninazo kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, nikiuliza kwamba wangapi wamemisi Carlos Fernandez Carlinhos. Bila shaka ni watu wengi sana, au idadi itakuwa ni ya watu wengi ambao wamemisi Carlos Fernandez, na kila mtu anafahamu balaa lake anapokuwa yupo uwanjani. Ameisaidia Yanga kwenye michezo mbalimbali na kuweza kuipa matokeo ya ushindi katika michezo hiyo. Taarifa zilizo njema kuhusiana na Carlinhos ni kwamba ameshakwisha kuanza mazoezi. Kwa kifupi ni kwamba amerejea mazoezini mara baada ya kitambo kirefu hivi kuweza kupita michezo kama mitano hivi hatujamshuhudia akianza katika kikosi, na alikuwa nje kabisa ya kikosi, hata kwenye wachezaji wa akiba hakuwepo. Kwa hiyo hii ilionyesha kabisa kwamba hakuwa fiti, na Carlinhos amepewa program sasa maalum kabisa ya mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa kabla ya kuanza kutumika katika kikosi cha kwanza, na anatarajiwa kuweza kurejea mwakani 2021. Carlinhos amekosa mwendelezo mzuri wa kuweza kucheza kutokana na majeraha ambayo yanamsumbua mara kwa mara, yamekuwa yakimwandama majeraha hayo na kumfanya yeye kuweza kukaa nje ya uwanja ama kushindwa kuweza kucheza kwenye michezo ambayo Yanga wanakuwa wanaicheza. Kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba wakati anajiunga na Yanga nyota huyo hakuwa fiti na pia hakuwa amecheza soka la ushindani katika kipindi cha miezi 6 ambapo alikuwa nchini kwao Angola, na baada ya ligi nchini humo Angola kuweza kufuta, na hiyo ilikutokana na changamoto ya janga la corona, unafahamu. Kwa hiyo inatajwa kwamba ni miongoni mwa sababu ambayo imemfanya Carlinhos kukosa ule mwendelezo mzuri, tunasema consistency ya kuendelea kuwa bora katika michezo mbalimbali. Na katika mechi ambazo ameichezea Yanga, Carlinhos amekuwa mhanga kuweza kufanyiwa pia madhambi mara nyingi sana, na walinzi wa timu pinzani wamekuwa wanaonekana kama wanamkamia hivi au kuweza kumpania sana, na hivyo imekuwa inamfanya yeye kuweza kupata majeraha ya mara kwa mara ambayo yanamweka nje. Benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha Cedric Kaze, taarifa zilizopo ni kwamba wametoa program ya mazoezi ambayo Carlinhos anaendelea nayo hapa jijini Dar es Salaam, wakati huu ambapo wenzake wakiwa jijini Mbeya wakijiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, na Carlinhos amepewa program ya kuweza kuhakikisha kwamba anaimarika zaidi katika utimamu wa mwili, akianza kuweza kufanya mazoezi pia ya gym ili kuweza kujiweka fiti ama ili kuweza kuanza kurejea taratibu. Na kiungo huyo fundi anaweza kuwa sehemu ya kikosi kitakacho kwenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweza kushiriki mashindano ya Mapinduzi ambayo juma lijalo yanatarajiwa kuanza rasmi, na ratiba imeshakwisha kutoka, ratiba ya Kombe la Mapinduzi. Tena nimekumbuka hapa nikuambie kama hujafahamu kuhusiana na ratiba ya Kombe la Mapinduzi ambayo imeshakwisha kuweza kutoka rasmi, na makundi yako matatu kwa maana ya kundi A, lakini kuna kundi B pamoja na kundi C. Yanga wao wapo katika kundi A ambalo wapo Yanga, lakini pia wapo Namungo pamoja na Jamhuri ya pale visiwani Zanzibar. Lakini kwenye kundi B iko klabu ya Simba, wako Mtibwa Sugar, lakini pia Chipukizi ya pale Zanzibar. Alafu kwenye kundi C ni Azam Football Club wana lambalamba kutokea pale Chamazi, lakini wako Malindi Football Club pamoja na Mlandege, hizo zote za visiwani Zanzibar. Kwa hiyo tayari na ratiba imeshatoka ya Mapinduzi Cup. Yanga ndio ambao wataanza kufungua siku ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2021, yani mwakani, na Yanga wataanza kukipiga na Jamhuri ya pale Zanzibar. Kwa hiyo ratiba iko hivyo, na Carlinhos ametajwa kwamba huenda kwenye michuano hii akatumika au akawa miongoni mwa wachezaji ambao Cedric Kaze atakuwa nao katika kombe hili la Mapinduzi. Tumtakie uponyaji wa haraka Carlos Fernandez ambaye mashabiki wa Yanga wamemiss sana kwa muda mrefu hajaonekana uwanjani. Kwa hiyo nafikiri tutarajia kuweza kumuona siku za hivi karibuni. Big up sana kwa Hussein Hood, lakini pia big up sana kwa Faisal Abdallah, anasema Yanga ni baba lao. Haya ndivyo ambavyo ameandika, lakini pia big up sana kwa Hamisi Musa. Sawa, big up sana kwako. Lakini pia big up sana kwa Pius DM Mosamba, Pius DM Mosamba. Lakini pia nitoe big up kwenda kwa mwanafamilia Zaruna Mwanajimba, lakini pia nitoe big up kwa wanafamilia wote wa Voice Kitaa TV akiwemo Happiness Matembo. Una nafasi pia kuweza kuiandika maoni yako, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Wangapi wamemisi Carlos Fernandez, mtaalamu wa mipira iliyokufa? Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.